Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, hapo awali kidogo tumejifunza na kutafakari sana juu ya habari za mtumishi wa Mungu Suleiman. Suleimani aliletewa mgogoro, aliletewa tatizo, aliletewa kesi, kesi ambayo iliwahusu watu wawili. Biblia inasema makahaba. Tumejifunza somo hili, tumeona jinsi Suleiman alivyoweza kutatua mgogoro kwa hekima kubwa na maarifa. Hakuweza ule mgogoro kudharau dharau kwamba ni mdogo, hakuweza kuubeza. Alitambua kwamba ni mgogoro ambao baadaye unaweza ukazaa vita kati ya mwanamke huyu na mwanamke huyu. Biblia inawaita makahaba. Naweza nikasema kati ya kahaba mmoja na kahaba mwenzake. Kama Suleiman angedharau, kama asingechukulia maanani sana, akafikiri ni mgogoro mdogo, ni tatizo dogo, hakika mgogoro huu ungezaa tatizo kubwa na ungemshinda hata kuutatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakukumbusheni kwamba kama tulivyojifunza hapo awali kwamba hakuna mgogoro ulio mdogo, hakuna kamgogoro wala mtoto wa mgogoro. Mgogoro ni mgogoro, tatizo ni tatizo, likidharauliwa linazaa tatizo kubwa. Na nikakushauri kwamba lazima kila aina ya mgogoro utafutiwe suluhu tena haraka sana, bila kupoteza muda, bila kubeza, bila kudharau, ukijua kwamba ukiudharau huo mgogoro unaonekana kama vile ni mdogo, baadaye hutaweza kuutatua. Sasa basi, somo hili linaendelea, tunaendelea kujifunza